Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi hapa kwa dada Amina Ramadhan ambaye tulikuwa tumewatangazia jana, video tumeupload jana kuanzia masaa ya saa 1 hivi, na alhamdulillah tunashukuru Waislamu kwa sababu ya respond ya haraka ambayo tumeipata, na kile kitu tulikuwa tumeomba apate hata angalau 100,000 hivi, ndio ilikuwa suggestion yetu ambayo tulikuwa tumeweka, na kwa ajili ya Waislamu inshallah wataendelea maybe kuongezea na nini. Kwa hivi sasa, jana nilipoweka, kuna dada kutoka Saudi Arabia ambaye wanafanya kazi huko, Mwenyezi Mungu amfungulie na amuongezee, akawa wa kwanza kunitumia shilingi 2500. Kisha kuna ndugu zetu walinitumia 1000 1000, ikatumiwa na ndugu yetu mwingine shilingi 50, mwingine akanitumia shilingi 20. Kuna mama alinitumia masaa ya usiku kidogo akanitumia 10,000, na kuna ndugu yetu mwingine akanitumia 18,000, na saa hivi tukija kuna ndugu yetu ametutumia 6,000. So yote ambayo, na kuna mwingine alituma 3,000, mashallah, ambaye alisikia habari akatuma.
Nimetuma 3,000
So in short, ile pesa ambayo tuko nayo kwa saa hizi tumepata 52,000, 52,000 kuanzia jana jioni mpaka saa hii.
na mbili
So wakati zimefika 52,000, kwa sababu grupu yetu huwa natembea na Mzee Ali na Sheikh Hassan Kariuki, tukasema kwa sababu mama kuna huyu kijana yake, kwa nimeeleza hapo jana, huyu kijana yake ni mgonjwa na maradhi yanamsumbua, na mama hakuwa na hela, na ile chumba ambao mama anaishi ni chumba kidogo, nayo pia haina stara. So tukasema hizo 52 tukuje tumkabidhi, alafu yeye ndiye atajua kwanza kama atagawa, kwanza ampeleke kijana hospitali kwa sababu hiyo ndio dharura ya haraka, alafu ajue kama atahamia kutoka pale akuje hapa karibu na mosque hii karibu hapa apate nyumba angalau hata kama ni ya rumu 2, alafu tuendelee Waislamu kuchangia mpaka ifike ile target tulikuwa tunahitaji 100,000, alafu ndio aweze kuendelea na kibarua yake. Inshallah Waislamu, hiyo ndio ombi letu, na tumekuja kumpa amana. Naomba uitoe amana aione vizuri, na shekhe wetu ndio imamu ambaye anasimamia hapa saa hizi.
ionekane. Waislamu, hii ndio ile pesa mmetoa: 1, 2, 3.
Pesa ndio hizi, sauti kidogo, unajua leo hatuna nini.
Oh. Waislamu, pesa mlitoa ndio hii shilingi 52,000. Hii ni 10,000, 20, 30, 40, 50 na 2,000 ndio hii. 52,000 ndio hii tunakabidhi dada yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie, awasalishie maisha yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie jannatul firdaus, na awajalie riziki yenu ya halali duniani, awarahisishie. Kwa hivyo dada yangu, hii ndiyo pesa yako imetoka kwa Waislamu. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Nadhani labda sauti uweke juu kidogo, leo hatuna microphone zetu.
Sauti juu, hatuna mashini.
Kidogo uweke sauti.
Asante na washukuruni kwa kidogo mlichokitoa. Mungu awazidishie na aongezee baraka.
Inshallah, inshallah. Nadhani shekhe wetu na wewe utasema mawili matatu, manake nimeweka jana na respond imekuwa hivyo, so hatujui leo na kesho itakuwa namna gani.
Sawa. Mawili matatu.
Kama itaongezeka, dada yetu mimi nitamletea. Na kuna ndugu mwingine alikuwa pia amenipigia na akawa amesema naye ataangalia, sijui itakuwa namna gani. Ustadh, achilia. Mbona inaanguka? Inaanguka, wacha.
Mimi nasema kwamba shukrani sana, Waislamu wamefanya msaada wa haraka sana. Kwa hiyo hiyo yote ni iman na kuthaminiana baina yetu sisi. Kwa hiyo hiyo au huo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah tabaraka wa taala mtume wake wamehimiza hivyo. Mmoja wetu anapopata shida basi tuhakikishe hiyo shida au hilo tatizo tumeshughulikia haraka, na alhamdulillah kwa kuonyesha kwamba ni waaminifu, Salim Daawah wamefikisha hiyo amana, wala hakuweza kupiga piga machenga, hapana. Wamekuja kama jinsi mnavyoona, na mama imekabidhiwa mbele yetu au mbele yao. Kwa hiyo walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri Waislamu wote ambao kwamba waliweza kushiriki katika mchango huu, na wale ambao kwamba hawana pia Mwenyezi Mungu awazidishie, waweze pia.
Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia tunawashukuru wale ambao kwamba walioshiriki katika sadaka hii, lakini pia tunaombea dua Salim Dawa, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la khairi, lakini pia awapatie moyo namna hiyo, maana sio kila mmoja kwa hivyo, hapana. Kwa hiyo tunashukuru sana Salim Dawa kwa kuweza kufikisha amana ambao kwamba mlikabidhiana Waislamu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi na pia muwe na moyo wa namna hiyo.
Inshallah nadhani tuko na Alhaji Hassan Kariuki ambaye ni mzee wetu katika kazi ya dawa inshallah.
Speaking English.
Anaweza zungumza naye mawili matatu, manake kazi yetu ndio hivyo. Nadhani dada hao wengine pia wamekimbia kibarua kidogo, tulieleza kibarua yao ni kuvua nguo na nini hivi ndio wanapata. Na inshallah sisi kazi yetu ni tukipata jambo ambalo tunalihakikisha na tunaona lina udharura, tunawafikishia Waislamu, nao wanafanya nusra, tunawasaidia. Tusipowasaidia wakati tuko hai, wallahi hakuna mahali ingine ya kusaidiana. Huko mbele ni amali ya mtu ile aliyofanya, na hiyo amali unaipata hapa hapa. So ukifanya hivyo ndio hivyo. Hiyo namba ambayo naweka huwa inakuja na jina ya Peter Ngugi Wanyoike. So ukiona imeandika Peter Ngugi Wanyoike usiwe na wasiwasi, saa tufikia na ndio mimi huyo hapa, ndio mimi Salim, lakini ilikuwa registered katika hivyo isafika, na ndio unaona amana imefika kwa mama Hassan Kariuki. Inshallah na wewe mawili matatu.
Naam, shukran sana kwa Waislamu wote ambao wameweza kuchangia dada yetu, na tumefurahi sana kwa sababu unasikia video ni ya jana na response imekuwa hali ya juu sana sana, saa 1 ya jioni.
Saa moja, saa moja.
Na ile kitu tungefanya sisi ni kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna malipo tunaweza kuwalipa. Haja yetu ilikuwa ni huyu dada yetu asaidike, watoto wake wasaidike, wale wanaenda shule waende shule, kijana atibiwe, apate makao mazuri ya kuweka na apate pahali ya kufanya biashara. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu na tunaona inaenda vizuri. Na kama vile mwenzangu amesema ni kwamba sisi tukipatiwa amana lazima tuhakikishe amana imefika, kwa sababu hiyo ndio Uislamu. Bila kufikisha amana tutakuwa ni watu wengine tofauti. Kwa hivyo tumeshukuru na mzidi kutoa, hiyo imebaki balance ipatikane, tumkabidhi aende aanze kazi yake, aanze na maisha na watoto wake wakae vizuri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhaji Ali, nafasi ya kwako hiyo.
Mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaah asaa mahad shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay oo muslimada inagu manaystay ayaa mahad shukri iskale. Maasha Allah, walaalaheeni waa ay soo gurmadeen. Gabadhii walaasheedaheed waa loo soo gurmaday. Lacag 52,000 loo helay. Maadaama mar hore aan dalbanay inaan helno lacag 100,000 ah ama $1,000 ah, wallahi waa loo soo gurmaday. Shalay galabtii ayaa loo bandhigay ummadda in YouTube-ka la geliyo. Maantana way ka soo jawaabeen. Lacag 52,000 loo helay. Maasha Allah, wixii kalena waa idinka sugaynaa, Ilaah dartiisa idinkaga sugaynaa. Maasha Allah, walaalayaal, xoolihiina waad la baxdeen, hooska aakhirartaan Allah idinka dhigo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta hadday dhinteen Allah ha naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qabana Allah ha ziyaadiyo. Sadaqu baaraka Allahu fiikum. Wixii aan helnay waa siinay, waa u geynay 52,000, wixii kalena waa idinka sugaynaa. Allah idin barakeeyo walaalayaal, aan tabaruc ayaanan ka daalin, Ilaah dartiisa xoole aan ula baxno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama mmoja wenu kuna yule angependa kuongea arudishe shukurani, manake wale wengine naona kidogo wamekimbia kibarua. So kama lakini uongee kidogo na sauti, leo hatuna ile microphone yetu. Washukuru wale ambao wamechangia. Mama atakushughulikia kwanza upate matibabu, alafu hiyo ingine tutajaribu, manake Mungu ndiye analeta riski. Tulioambia tutawakal kwa Allah, naye Mungu ataleta, na ameleta kuanzia jana saa 1 mpaka saa hii tumeweza kupata 52,000. So hatujui ikifika jioni labda kuna mwingine atajitokeza aseme hiyo kitu anamalizia na anamsimamia mama aweze kuanza ile kibarua alikuwa amesema.
Kwa sababu sisi zote tumeshikanishwa na kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hatuna mtu ati ni Muislamu wa kutoka Zanzibar, sijui Muislamu wa kutoka wapi. Sisi zote ni Waislamu na ni mandugu, na ndio ukikufia mahali umekufia ukiwa Muislamu unazikwa hapo hapo, kwa sababu ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu na sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Sauti kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina la ziada zaidi ya kuwashukuru Waislamu wenzangu kwa msaada mliotoa, na Mungu awazidishie, awaongezee pale mlipopunguza. Inshallah, nashukuru sana.
Inshallah. Shukran, barakallahu fikum. Dada wewe ndio naambiwa ndio utasema tu last born kwa sasa sababu wewe ndio mdogo. Una la kusema moja, uwarudishie shukurani sababu watu kidogo mashallah wameguzwa na hali ambayo ilikuwa na wamereact kwa uwezo wao inshallah. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sauti kidogo, leo hatuna microphone. Kama tunayo ingekuwa sauti kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, nawashukuru sana.
Haya, sawa. Shukran sana. Nadhani ndio hivyo tumemaliza, na inshallah basi mama wewe kwa hiyo ndio utajua namna utapanga panga kijana apate matibabu, alafu ustadhi pia kama watahama kutoka ile sehemu wakuja hapa karibu wapate hata kama ni nyumba mbili hivi inshallah, alafu hiyo ingine inshallah Mungu ataweka njia.
Tafaleza.
Na mimi naamini Allah ataweka njia na kutakuwa na njia inshallah.
Amina. Amina.
Palipo na uzito pana wepesi.
Ona pesa.
Allah lazima atalete njia kwa njia yoyote. Na mama inshallah utaendelea na maisha yako kama binadamu wengine, kwa sababu si zote kuna mahali inafika Mungu anakutia katika mtihani. Hii ni mtihani na ndio hivyo inakuwa na njia namna hivyo. Salamu wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi wabarakatuh. Sawa, karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko hapa Nyathuna kwa tembelea watu wa kusilimu, mashallah, alhamdulillah. Katika hii eneo ya Nyathuna kuna Waislamu wengi sana. Njooni pia pande hii. Kuna Waislamu wengi sana, tuko na Waislamu, njooni pande hii kabisa. Leo hatuna ile nini yetu ingepatikana vizuri. Alika hivi manake cameraman wetu atupate vizuri. Tuna watu wengi sana hapa. Na tulikuwa na ombi ya kujenga msikiti hapa, tumejaribu kukimbia lakini bado bahati haijapatikana. Tuko na zaidi ya Waislamu wanagonga 40 sehemu hii ya Nyathuna, ambao kiwanja imepatikana alhamdulillah, lakini bado hatujapata mdhamini, mtu ambaye anasema atatujengea msikiti hapa. So hali imekuwa ngumu, inabidi watu wanaenda kusali mbali sana. Na leo tumekuja kuwatembelea, wote ni watu ambao wameingia katika dini alhamdulillah, wamesilimu, na hii ndio neema ya Uislamu. Sijui cameraman wangu kama unawapata vizuri. Na ile kitu ndogo tulikuwa tumepata kwa ajili ya watu wa kusilimu ndio tunagawana hapa. Manake tulikuwa na target ya kupata watu 50, yani watu wa kusilimu watu 50 ndio tulikuwa tumetarget, wale ambao wana matatizo kidogo, yani uwezo wao uko chini, lakini hatukuweza kupata. Target yetu ilikuwa watu 50, lakini hatukuweza kupata idadi ya pesa ambayo tulikuwa tunahitaji ya watu 50. Lakini kwa ile tumepata alhamdulillah, ndio tunagawanya kwa ile kiasi tumepata, na ile budget tulikuwa tumeweka kwa kila mtu bado haijaingiana vizuri, lakini alhamdulillah tumeona kila mtu atapata. Kama ni mafuta itakuwa lita 3, na kuna unga 4, kuna mchele na kuna sukari alhamdulillah. Alafu kisha tutajaribu kuangalia next time ikipatikana tutakuja tende, ikipatikana tunalete hapa hapa pia nao wapate tende, na tuna wengine inshallah. So nataka tuanze na wamama. Ali, anza hapa na wamama. Wamama apate, kila mama apate haki yake, ajue namna atabeba. Mashallah, mama yetu namuona.
Kwa hiyo nayo na hii mafuta ni yako.
Mashallah, mashallah. Namna hivyo. Na wale ambao wanaotoa tuwafanyieni dua pia, ni watu wanajitolea. Nasema pia watu wapate futari, wapate futari.
Na wewe mama, hii ni yako. Na hii mafuta ni yako.
Inshallah. Hiyo ni iftari yenu. Inshallah. Kila mama apate nini yake.
Ye mama yote pia.
Pata ndio tupate vizuri.
Hii ni yako.
Mashallah.
Na hii pia ni yako.
Leo hapa tu tumepata idadi kama watu 22 peke yake, lakini watu ni wengi.
Haya.
Inabidi tuchague kwanza hao 22, alafu hao wengine tutawaangalia inshallah.
Hiyo pia ni yako.
Ukapche kabisa.
Nani mwingine? Kujeni hapa. Ai.
Kujeni, kujeni, tuharakisheni. La mtu achukue mfuko yake.
Hii ni yako.
Fanye fanye wepesi inshallah.
Na hii ni yako.
Namna hivyo, namna hivyo inshallah.
Hiyo yako. Na hii pia ni yako, niongeza hiyo.
Naam, namna hivyo.
Ndio hiyo. Haya.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee inshallah, tuendelee.
Kuja kuja mama, kuja mama.
Inshallah, mashallah.
Hiyo ni yako.
Huyu ndio mama mwenye boma hii na ndio wametoa kiwanja.
Mashaallah, mashaallah.
Wao ndio wametoa kiwanja hapa mashallah.
Aha.
Ile kitu tu tumekosa ni mdhamini wa kujenga mosque hapa.
Nyinyi pia mpo? Haya, shika.
Lakini tunajaribu inshallah atakuja kulizungumzia tuone kama itapatikana mdhamini ambaye atatujengea mosque hapa. Manake mahali imefika watu 40 wa kusilimu.
Haya.
Watu 40 wa kusilimu ni sehemu ambayo inahitajika mosque kwa sababu wanaenda mbali sana. Hapa ni ndani sana, sehemu ya Kiambu inaitwa Nyathona. Wale wanajua. Kitoka
Haya, haya, haya. Kidogo kidogo nipe nafasi.
hii town tunahitaji?
Kabete. Kabete.
Sio Kabete, Wangige. Ukitoka Wangige unapanda. Sasa ukipanda hapa ndio inaitwa Nyathona.
Sheikh.
Haya. Sheikh, bismillah. Huyu naye ametoka pale inaitwaje?
Ngesha ngesha.
Ngesha, Ngesha.
Haya.
Anataka tupeleke muhadhara hapo Ngesha inshallah biidhnillah.
Haya, hii ni yako Sheikh.
Tupeleka muhadhara hapo Ngesha inshallah.
Ndio hiyo.
Haya. Afanye pesi inshallah.
Mashaallah.
Sehemu hii ya Kikuyu mashallah watu wanaingia katika dini. Mashallah, mashallah. Angalia hali namna itakavyokuwa. Naomba sana hapa tupate nusra ya mosque. Nusra ya mosque, kiwanja iko, title iko ya kiwanja mashallah, kila kitu iko.
Aya Muigai.
Yaani imebaki tu tupate mtu ambaye nasema hawa mimi na wadhamini.
Hilo la pengine kuelekeza. Hawezi toka hapo, unajua ndio.
Nduthi harĩa ũkoe kamũrigo gaku
Kuja kijana, kijana.
Huyu kijana mmoja
ũkĩrũgamire kũnene
Haraka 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 haraka. Hii ni yako, beba.
hiyo ni yako.
ũrĩa ndiũĩ kana nĩ
Haya.
Usione haya ni yako.
Ako wapi nani? Wa Hussein. Kuna wale wawili nimeambiwa hawako.
ũyũ Muigai ũrĩa ndiũĩ kana nĩ soja ũrĩa ũkugaga
Na Hussein. Kwa hao wawili.
Haya, Hussein wawili ndio hawa.
Hao wawili.
Haya.
Kwa oya isigire.
kana nguoere
Bismillah.
Mwasalim mũthuri ũyũ ndaiguaga wega ndĩmuoere ndehota kuoya.
Nani? Oh.
Ũka Muigai ũhutie nguoere.
Je. Oh, mashallah. Nilikuwa nimeambiwa nini yako. Na hutirio stroke.
Ĩĩ.
Nilikuwa nimeambiwa habari yako na Hussein.
Ĩĩ.
Kwake ni huko juu, si ndio?
Aikara haha kaboco ũyũ.
Oh, Kaboso.
Hii ni yako, enda naye.
Eh.
Oh, inshallah. Haya, hiyo si yako hapo.
Gaka gaku Muigai.
Ndio hiyo yako hapo.
Usiulize mtu, enda naye, ni yako.
Yako ndio hiyo.
Haya, hii ni ya Wangige.
Inshallah. Sasa ndio hii kuna mwingine inshallah.
Sasa
Hii ni ya Wangige.
So Ali, nafasi ni yako hapo.
pambana na hali yako.
Hassan Kariuki, nafasi ni yako hapa. Alafu sauti iwe juu maana leo microphone hatuna. Inshallah. Na nyote mmechukua mfanyie hawa watu wametoa hii kidogo dua. Alafu ikipatikana ingine inshallah tutaleta, kwa sababu kazi yetu tunaleta na tunarekodi, kwa sababu mwenye ametoa ili aone imefika kwa wale wahusika. Kama ametoa shilingi 50,000 anaona ile kitu imenunuliwa kama ni ya hiyo bei ama sio ya hiyo bei, na anaona imefika kwa muhusika. Ndio huwa tunafanya hivyo. Haturekodi kwa sababu ya kufanya riaa, hapana, wala kujionyesha, hapana. Tunarekodi kwa ajili ya kuonyesha mwenye yuko mbali ambaye amefanya nusura yake, mali yake imefika kwa wahusika wale ambao walikuwa wametarget. Na hapa inshallah naendelea tukiomba tupate angalau mdhamini tujengewe mosque hapa, manake tuko na watu 40, zaidi ya Waislamu 40 wa kusilimu na hakuna mosque, inakuwa ni hali ngumu sana, watu wanaenda mbali na nini. Hapa inahitajika mosque na madarasa ipatikane inshallah biidhnillah. So tuwaomba sana kwa wale Waislamu wanatusikiza. Hapa ni sehemu ambayo ni ndani mashambani ambao kumesilimu zaidi ya Waislamu 40 ambao tunahitaji mosque. Ikipatikana itakuwa ni kheri kubwa sana, itakuwa na wepesi sana na kueneza dini itakuwa ni wepesi upande yetu inshallah. Haya, Ustadh Ali, nafasi ya kwako. Sauti iwe kubwa kwa sababu microphone hakuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Unamulika kote. Ila asaa mahad shukri iskale.
Allihii koonkaan ina keenay muslimnimada inagu manaystay ayaa mahad shukri iskale. Walaalayaal, xoolihii aad la baxdeen maanta waad aragtaan, dadkii looga talagalay waa u geynay, maadaama waxyaabo kale ay iskala dhiman yihiin. Halkan waxaa ku soo muslimay dad gaaraya 45 qof. Barta aan taaganahay waa meel ay masaajid ay u qoondeeyeen. Masaajidkii wax dhisaa lala yahay. Masaajidkaasna waxaa la doonayaa in ummaddan loo dhiso oo raashinkana loogu soo daro, sababtoo ah 50 qof ayaan u qoondeynay in raashin la siiyo, laakiin maanta waxaan raashin siinay 23 qof. 50kii maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray 27 qof. 27daas qofna waa inoo dhiman yihiin. Walaalayaal, inaan raashin ay quutaan aan u soo raadino, masaajidkan oo la bixiyeyna in aan tabaruuc aan kula baxno oo Ilaah dartiisa ula baxno. Walaalayaal, waa aragtaan xoolihiina waa gaarsiinay, wixii ina soo gaaray waa gaarsiinay. Ilaahay kuwii hooska aakhirada Allah idinkaga dhigo, wixii aad la baxdeen hooska aakhira aad ka arsan Allah idinka dhigo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, oo guryihiina Allah ha barakeeyo, oo xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiintiisa inuu hadday dhinteen Allah ha naxariisto, muslimiinta idil kuwa buka iyo kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah ha ziyaadiyo. Walaalayaal, tabarruc yaana laga daalin. Annagana intii tabar ah waa dadaalaynaa, idinkana oo sadaqada la baxaya soo dadaala, Ilaah dartiisa ula baxno. Maanta adduunkan aan joognaa, berri ma joogi doono. Ilaah hortiisa aan wax geysano walaalayaal. Ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walaalkeenan la hadlaya, Cabdiqaadir oo Sweden joogo. Walaalow, alaabtaadii weli ma aana bixinin. Zakaatulfitrigii aad la baxday weli ma aana bixinin, laakiin waa bixin doonaa, waa hayaa, waan bixinayaa. Mar allaala marka aan bixiyo waa ku soo ogeysiinaya walaalow, sababtoo ah waa ka gaari waayey, dadkiina waa inagu bateen, xaaladuna waa iska adkaatay, laakiin waa bixinaya haddii Ilaah maaya dhihin berri beri dambe midkooda waa bixinayaa, waana ku soo ogeysiinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sauti ya ugali
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Kama mandugu zangu walivyotangulia vile wamevyosema, hapa tuko katika wilaya ya Kiambu, upande wa Wangige, pahali inaitwa Nyathuna. Na hapa kuna Waislamu ambaye wamesilimu na ni idadi kubwa. Na hapa katika hii boma tuko, kuna kiwanja kimetolewa cha msikiti na kiko na kila kitu, taito iko. Kwa hivyo tungetaka sana Waislamu wajitolee wakuja watengeneze msikiti hapa, kwa sababu mtu akitaka kutoka kwenda msikiti hapa lazima aende baka ni Kabete. Baka aende baka Kabete, ni mbali sana na huko ni mashambani ndani. Kwa hivyo tungeomba sana Waislamu mjitolee, especially hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu kama mnaweza taka tuwalete hapa, mtembelee hapa, muulize ni wapi, mtuulize ni wapi katika YouTube yetu, tutawaeleza ni wapi na tutawalete hapa muone na muone kiwanja ili Waislamu wetu wapate pale ya kuswalia. Ukiangalia hapa nyuma, nafikiri cameraman inaonyesha hapa, wanasalia hapa pahali kanyumba kadogo. Nafikiri njoo kabisa uonyeshe kabisa, Waislamu waweze kuona. Hapa ndio Waislamu wanasalia, kanyumba kadogo kabisa. Ukiangalia haka ni karumu kadogo tu, hawa Waislamu 40. Nafikiri unaona saizi ya haka kanyumba kama bati kadogo. Kwa hivyo tungetaka sana Waislamu waweze kusaidia kujenga hiyo msikiti, na tunashukuru sana wale Waislamu ambao wametoa mali yao kidogo, kwa sababu tulikuwa tunataka hawa watu 50, lakini hatukuweza kuwafikia. Sasa tumesema tugawe kidogo kidogo, kila mtu apate kidogo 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 kidogo, ikipatikana ingine bado tunalete tu ili itoshee vile tulikuwa tumetaka idadi. Kwa hivyo tungewapili kwa Waislamu, bado watu wanahitaji chakula. Chakula inahitajika kwa wingi, hawa watu 50 ili tutoshe, kwa sababu idadi yao ni kubwa. Kwa hivyo tunaomba Waislamu toeni, hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mnajua faida ya kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusaidia watu ambaye hawana chakula na mandugu zetu kuwaonea huruma pia ni mzuri sana. Kwa hivyo tunamalizia hapa na siku nyingine tutarudi, lakini namba yetu iko katika YouTube, unaweza angalia Salim Daawah Kenya, alafu Tuone vile tunaweza jenga msikiti hapa. Lengo kubwa hapa ni tujenge msikiti. Hapa ni kwa Wakikuyu, huko ni Kikuyu kwa reserve ndani, na mnajua katika Central Kenya dini ya Uislamu iko chini sana. Yaani iko percentage yake hata sijui niseme ni 0% ama ni ngapi, labda hata haijafika 1% katika Uislamu katika Central Province. Tunajaribu tunavyofanya vile, tunajaribu tunakuja tunafanya dawa pahali, tunafanya hivi, watu wanapatikana kadhaa wanasilimu, na siku hizi watu wanasilimu sana kwa wingi. Kwa hivyo Waislamu tunawaomba hapa, tuna mambo mawili tumesema, msikiti ijengwe hapa inshallah, Mungu akipenda. Kwa hivyo tungetaka wale wadhamini wako na wana uwezo, kujeni hapa, ulizeni ni wapi tutawalete mpaka hapa muone. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.